Kisumu Gen Zs wamesema kesho hakuna maandamano. Mwenye anaongea hapa chini, huyu kijana mdogo tu, mdogo sana, huyu ndio representatives wa maGen Z pande ya Kisumu. Lakini mi hata nashangaaje, si niliona tu story fulani jana, kuna wengine walikuja wakasema maGen Zs bado wa Kisumu wakasema, wakaambia wengine watokee maandamano, wakawaambia that hata mkikaa home hamko safe, mtakujiwa kama Albert Ojwang. Mkikuja kwa streets na hata mprotest, yani nyinyi mnafanya mboka zenu, mtashutiwa kama Boniface Kariuki. Si mkuje tu maandamano mara moja, tupiganie hii inchi. Yo, nyinyi maGen Zs wa pande ya Kisumu, rada, maandamano mnayo hamnayo? Hey, nimeshangaa sana. Unasikia mazee, huyu kiongozi wa maGen Zs akibonganga alikuwa anasemaje? Shikilia hapo kwa kitu alikuwa anasema. Unajua nini mazee? Usikii bana, ukitaka kubuy airtime either ya Airtel ama ya Telkom kutoka kwa M-Pesa, angalia posta vizuri, kuna paybill iko hapo hivyo mazee, 758787 account number, utaweka ile namba yenye unanunulia, either ni hiyo ya Airtel ama ni hii ya Telkom. Sasa turudi kwa huyu kijana mdogo huyu Gen Z. Gen Z anasemaje? Usa wa Kisumu mwenye anaambia watu kesho hakuna maandamano, anasemaje that maandamano hiyo ni anarchy yenye iko sponsored. Unajua kumekuwa na hizo story that hii maandamano ya kesho sio pure kabisa kabisa kabisa. Sasa huyu Gen Z anasemaje that ile kitu yenye maGen Z wa Kisumu wanataka ni compensation ya zile families zenye zilipoteza watu wao last year, lakini sio continued protest mpaka sasa zina destabilize nchi. Yo, mi swali yangu iko tu hapo kwa wewe Gen Z wa Kisumu, Rada.